Sita yalihuishwa upya. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ilipokea na kusajili migogoro ya kikazi 6113 ambapo migogoro 4816 sawa na asilimia 79 ilitatuliwa kwa njia ya usuluhishi na uamuzi. Katika mwaka 2017-18 utafiti kuhusu sekta na vyanzo vinavyoongoza kwa migogoro ya kikazi umefanyika vile vile. Sekta ya usafirishaji iliongoza kwa kuwa na migogoro 547, ulinzi binafsi 512, viwanda 434, elimu 420, huduma za hoteli 399 na taasisi za umma 321. Aidha, aina ya vyanzo vinavyoongoza kusababisha migogoro ya kazi ni kuachishwa kazi bila kufuata taratibu sahihi, madai mbalimbali ya kuvunjwa na mikataba isiyokuwa halali. Na utafiti huu utasaidia serikali kwa kushirikiana na waajiri na vyama vya wafanyakazi kuweka mipango ya pamoja ya kuzuia migogoro sehemu za kazi kabla haijatokea. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2018-19 serikali itaendelea kutoa elimu kwa waajiri na wafanyakazi na kuendeleza mijadala yenye tija ili kupunguza migogoro mahali pa kazi. Serikali pia itaendelea kuimarisha ufuatiliaji na tathmini ikiwa ni pamoja na kufanya kaguzi, kusajili, kusuluhisha na kuamua migogoro katika maeneo ya kazi. Aidha, itashirikiana kwa karibu na vyama vya wafanyakazi ikiwa ni pamoja na kufanya majadiliano ya mara kwa mara kwa lengo la kuongeza tija na kuboresha maslahi ya wafanyakazi wetu. Sekta binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua mchango wa sekta binafsi katika kukuza uchumi wa taifa letu. Kwa kutambua umuhimu huo, serikali inaendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini ikiwa ni pamoja na kuanzisha na kuboresha miundombinu wezeshi kama vile reli, barabara, umeme na maji. Hatua nyingine ni kupunguza na kufuta baadhi ya kodi zinazoathiri ufanisi wa sekta binafsi, kuhuisha sera, sheria na kuimarisha majadiliano yenye manufaa baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Katika kipindi cha Julai 2017 hadi Februari 2018, jumla ya miradi 175 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 4.4 ilisajiliwa kupitia kituo cha uwekezaji nchini TIC. Miradi hiyo inatarajiwa kutoa fursa za ajira zaidi ya 20,178. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi kwa nia ya kuondoa changamoto zinazokwamisha maendeleo ya sekta binafsi. Katika mwaka 2017-18 serikali imefanya mikutano minne na wawakilishi wa sekta binafsi. Miongoni mwa mikutano hiyo ni ule uliofanyika tarehe 19 Machi 2018 ambao uliongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwa wizara na taasisi za umma kukutana na wawakilishi wa sekta binafsi ili kutatua kwa haraka changamoto zinazobainishwa katika mkutano huo. Serikali inawahakikishia wafanyabiashara na sekta binafsi kwamba inawathamini na itaendelea kushirikiana nao kutatua changamoto zinazowakabili ili kujenga uchumi wa viwanda. Sekta ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2017-18 serikali imeendelea kuimarisha na kusimamia utekelezaji wa programu ya maboresho ya sekta ya hifadhi ya jamii ikiwemo kutungwa kwa sheria inayounganisha mfuko wa pensheni wa PSPF, LAPF, PPF na GEPF na kuunda mfuko mmoja kwa ajili ya watumishi wa umma unaojulikana kama mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma. Sheria hiyo pia imefanya marekebisho kwenye sheria ya Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii ili kuufanya mfuko huo uhudumie wafanyakazi wa sekta binafsi pamoja na kutoa huduma za hifadhi ya jamii katika sekta isiyo rasmi. Mheshimiwa Naibu Spika, kutungwa kwa sheria hiyo kutasaidia kuondoa changamoto iliyotokana na wingi wa mifuko ya hifadhi ya jamii inayolipa mafao yanayotofautiana kwa watumishi wa umma wenye masharti ya kazi yanayofanana. Vile vile sheria hiyo itasaidia kupunguza changamoto ya baadhi ya mifuko kutokuwa endelevu kutokana na idadi ndogo ya wanachama, lakini pia ushindani usiokuwa na tija na gharama kubwa za uendeshaji. Sheria imeweka kipindi cha mpito cha miezi 6 kitakachoanza tarehe ya kuanza kutumika kwa sheria hiyo. Lengo ni kuwezesha maandalizi ya utekelezaji wake kufanyika pasipo kuathiri shughuli za huduma muhimu kwa wanachama wa mifuko iliyounganishwa, ikiwa ni pamoja na kupokea mafao yao. Napenda kuwataarifu Watanzania kupitia bunge hili kwamba tayari Mheshimiwa Rais amesaini mswada huo kuwa sheria ya nchi. Utekelezaji wa sheria hii utaboresha mafao ya wafanyakazi.
Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2018-19 serikali itakamilisha mapitio ya sera ya taifa ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2003 na hivyo kuandaa sera ya taifa ya kinga ya jamii ambayo itakuwa jumuishi. Lengo la serikali ni kuwezesha huduma ya hifadhi ya jamii kuwafikia wananchi wengi zaidi, hususani waliopo katika sekta isiyo rasmi, kurahisisha upatikanaji wa huduma hiyo. Huduma kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuimarisha uratibu na utekelezaji wa sheria namba 9 ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 kwa kuhakikisha upatikanaji wa haki na fursa kwa watu wenye ulemavu. Katika kutimiza azma hiyo, serikali imeunda kamati za watu wenye ulemavu katika mikoa 12 ya Geita, Kagera, Kilimanjaro, Mbeya, Mwanza, Njombe, Pwani, Singida, Rukwa, Shinyanga, Simiyu na Tabora. Ufuatiliaji unaendelea kufanyika ili kuhakikisha kuwa mikoa mingine nayo inaunda kamati hizo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na wadau imeendelea kutoa vifaa saidizi kwa jamii ya watu wenye ulemavu ili kuwawezesha kufanya shughuli zao bila utegemezi. Baadhi ya vifaa vilivyotolewa ni viti vya mwendo 240, bajaji 6, magongo ya kutembelea 350, kofia pana 128, fimbo nyeupe 175, miwani maalum kwa wenye uoni hafifu 70, shime sikio 20, verahani 8, vifaa vya kukuzia maandishi 65, mafuta maalum ya kukinga ngozi dhidi ya mionzi ya jua 35, viti maalum vya kuogea 50 na nyenzo nyingine za kujimudu. Vile vile serikali imeendelea kuviboresha vyuo vya watu wenye ulemavu vya Yombo, Dar es Salaam na Sabasaba mkoani Singida. Serikali pia inakamilisha uanzishwaji wa kanzi data ya wahitimu wenye ulemavu kutoka vyuo mbalimbali nchini iwe rahisi kuwaunganisha na fursa za ajira zinazopatikana kwenye sekta binafsi na umma. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto kwa kutoa elimu ya ulinzi na usalama kwa watoa huduma katika vituo vinavyotolea watoto wenye ulemavu wa ngozi kwenye mikoa ya Shinyanga, Mara, Tabora, Simiyu, Tanga, Mwanza, Kigoma na Singida. Lengo la utoaji elimu ni kuwajengea uelewa na kuwapa mbinu watoa huduma waendelee kuimarisha ulinzi kwa watoto pamoja na kuwahimiza wazazi, walezi na jamii waone umuhimu wa kulea watoto hao kwenye ngazi ya familia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2018-19 serikali itaendelea kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu ikiwa ni pamoja na kukamilisha uanzishwaji wa mfuko wa taifa wa maendeleo ya watu wenye ulemavu. Serikali pia itaendelea na zoezi la kuanzisha madawati ya watu wenye ulemavu na kuhamasisha sekta binafsi na umma kuweka miundombinu rafiki kwa wadau wenye ulemavu. Aidha, serikali inahimiza waajiri wote nchini kuajiri watu wenye ulemavu na wenye sifa ya kwenye nafasi mbalimbali na pia kutoa matangazo ya ajira yanayohamasisha wenye ulemavu kuomba nafasi zinazotangazwa. Vile vile itahamasisha na kuelimisha jamii kuhusu mahitaji maalum ya watu wenye ulemavu ikiwemo kuwaheshimu, kuwatambua, kuwathamini na kutowanyanyapaa. Sekta ya uzalishaji. Naanza na sekta ya kilimo, hasa hali ya upatikanaji wa chakula. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya uzalishaji na upatikanaji wa mazao ya chakula nchini imeendelea kuimarika. Katika msimu wa 2016-17 na msimu wa 2017-18 uzalishaji ulifikia tani milioni 15.9 ikilinganishwa na mahitaji ya tani milioni 13.3 ya chakula kwa kipindi hicho. Kutokana na uzalishaji huo, nchi ilikuwa na ziada ya tani milioni 2.6 za mazao yote ya chakula na hivyo kujitosheleza kwa asilimia 120 ya mahitaji ya chakula nchini. Aidha, hadi kufikia Januari 2018, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula ulikuwa umenunua jumla tani 26,038 za mahindi na akiba ya chakula iliyopo ghalani ni tani 92,074. Mazao ya biashara na kuimarisha ushirika. Mheshimiwa Spika, serikali imeamua kuweka mkazo maalum wa kuyaendeleza kwa kasi mazao matano ya kibiashara ambayo ni chai, kahawa, korosho, pamba na tumbaku. Lengo ni kuongeza mapato ya wakulima, kuwa chanzo cha kuaminika cha malighafi katika uchumi wa viwanda na kuendelea kuwa chanzo kikuu cha ajira na fedha za kigeni vile vile. Uamuzi wa kuongeza usimamizi katika uzalishaji wa mazao hayo makuu ya biashara unatokana na ukweli kwamba kwa kipindi kirefu uzalishaji ulishuka kutokana na changamoto kadhaa. Miongoni mwa changamoto hizo ni kupungua tija katika uzalishaji, baadhi ya wakulima kuacha kulima mazao hayo kutokana na kukata tamaa kwa sababu mbalimbali zikiwemo vyama vya ushirika Kutotekeleza vyema wajibu wao. Kulikuwa na wizi, dhuluma na pia ushiriki mdogo wa maafisa kilimo katika kusimamia kilimo cha kitaalamu. Mheshimiwa Naibu Spika, sababu nyingine za kushuka uzalishaji wa mazao hayo ni huduma zisizoridhisha za ugani na utafiti, ukosefu wa pembejeo bora, utitiri wa tozo na wingi wa vyama vya msingi na vyama vikuu vya ushirika. Kwa mfano, uzalishaji wa zao la pamba ulipungua kutoka tani 456,814 mwaka 2013-14 hadi tani 282,809 mwaka 2015-16. Kwa upande wa tumbaku, uzalishaji katika kipindi cha miaka minne ulishuka kutoka tani 126,624 mwaka 2010-11 hadi kufikia tani 60,929 mwaka 2015-16. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imechukua hatua za kuimarisha utawala bora kwenye vyama vya ushirika kwa kusimamia chaguzi za vyama 2537, chaguzi za viongozi wa bodi na vyama vya ushirika 532 na kufanya kaguzi katika vyama vya ushirika 2896 vikiwemo vyama vikuu. Kazi za kusimamia vyama vya ushirika zinaendelea. Pamoja na hatua hiyo, serikali inasimamia uendelezaji wa mazao hayo moja kwa moja kupitia maafisa kilimo na bodi za mazao. Hatua nyingine kufuta baadhi ya tozo zilizokuwa kero katika mazao makuu ya biashara pamoja na kuhakikisha kwamba mauzo yanafanyika kwa njia ya wazi na inayoleta ushindani. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na hatua zinazochukuliwa na serikali kusimamia mazao makuu ya biashara, yaani tayari tumeanza kuona matokeo chanya ya kuongezeka uzalishaji wake. Kwa mfano, hadi mwezi Machi 2018 uzalishaji wa mazao asili ya biashara ulifikia tani 804,025. Uzalishaji huu unaashiria ongezeko la mavuno ikilinganishwa na mwaka 2016-17. Ongezeko hilo la uzalishaji wa mazao ya biashara linakwenda sambamba na kuimarika kwa mwenendo wa bei za mazao hayo, hususani korosho, pamba na kahawa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2018-19 serikali itaendelea kuimarisha vyama vya msingi vya ushirika vya mazao ya kilimo na masoko vinavyozalisha mazao ya kimkakati ya biashara ya pamba, kahawa, korosho, chai na tumbaku. Serikali inalenga kuimarisha masoko ya mazao hayo kwa kuhamasisha mfumo wa stakabadhi ghalani, ambapo mazao hayo yatazalishwa na kuuzwa kupitia vyama vya ushirika kwa njia ya minada. Pamoja na hatua hizo, soko la bidhaa ambalo limeshaanzishwa litasaidia sana kuimarisha masoko ya mazao, kwani yatakuwa yanauzwa kwa njia ya ushindani mkubwa, huku wakulima wanaozalisha kwa ubora wakinufaika kwa bei ya juu zaidi. Pembejeo za kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imerahisisha upatikanaji wa pembejeo kwa wakulima baada ya kuanza kuagiza mbolea kwa kutumia mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja. Hadi kufikia mwezi Machi 2018, upatikanaji wa mbolea hapa nchini ulikuwa tani 310,674, sawa na asilimia 64 ya mahitaji yote ya tani 485,000 kwa mwaka. Kwa upande wa mbegu bora za kilimo, upatikanaji umefikia tani 51,700, sawa na asilimia 86.2 ya mahitaji ya tani 60,000 kwa mwaka. Kwa mwaka 2018-19, serikali itaendelea kuboresha mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja ili uendelee kuleta fanisi na tija iliyokusudiwa. Pamoja na kuendeleza sekta ya kilimo, programu ya kuendeleza sekta ya kilimo, Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2017-18 serikali imekamilisha maandalizi ya awamu ya pili ya programu ya kuendeleza sekta ya kilimo. Programu hiyo itatekelezwa kwa miaka 10 katika vipindi viwili vya miaka mitano mitano. Katika mwaka 2018-19 serikali itaweka mkazo katika kutekeleza malengo makuu ya programu hiyo. Msukumo utawekwa kwenye kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo ya kipaumbele kwa kuimarisha upatikanaji na matumizi ya pembejeo na zana za kilimo, kuimarika huduma za ugani, kuimarisha kilimo cha umwagiliaji, kuimarisha huduma za utafiti na mazao ya kilimo na kuhakikisha matokeo ya utafiti yanafanikiwa na yanafikia wakulima, kuweka na kusimamia mipango ya matumizi bora ya ardhi ya kilimo, kuimarisha usindikaji wa mazao ya kilimo na kuwezesha upatikanaji wa masoko ya mazao hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba tumeamua kwa dhati kabisa kusimamia kwa karibu sekta ya kilimo ambayo ndio inayoajiri Watanzania wengi. Tutahakikisha kuwa mkulima ananufaika na kilimo chake kwa kuwafikishia wakulima pembejeo ikiwemo mbolea na mbegu bora kwa wakati, lakini pia kuimarisha miundombinu ya kilimo na kuimarisha usimamizi wa vyama vya ushirika. Pia serikali itatoa kipaumbele Katika kufungamanisha sekta ya kilimo na viwanda kwa lengo la kuongeza thamani na faida kwenye shughuli za kilimo. Sekta ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua kwamba mifugo bora na ya kisasa ni fursa kubwa ya kupunguza umaskini hapa nchini. Hata hivyo, ili kuifikia mifugo hiyo iweze kuleta matokeo makubwa, hususani upatikanaji wa soko la uhakika ndani na nje ya nchi, hapana budi mifugo itambuliwe bayana. Kutokana na mahitaji hayo ya utambuzi, serikali inatekeleza zoezi la utambuzi wa mifugo kwa njia ya chapa ya moto, ambapo hadi Februari 2018 ng'ombe milioni 16,408,022 wamepigwa chapa. Idadi hiyo ni sawa na asilimia 94.4 ya ng'ombe milioni 17,360,090 waliotegemewa kupigwa chapa. Zoezi hili ni endelevu na ninawaomba wadau wote ushirikiano wa kutosha kwa serikali ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Sekta ya maliasili. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na umuhimu wa sekta ya maliasili na utalii katika ukuaji wa pato la taifa na kuongeza ajira, serikali inaongeza juhudi za kulinda rasilimali za taifa ikiwemo misitu, wanyamapori, mali kale, ufugaji wa nyuki, uvuvi pamoja na kuhakikisha rasilimali hizo zinanufaisha vizazi vya sasa na vijavyo. Serikali pia imechukua hatua za kuimarisha mifumo ya kukusanya mapato katika sekta hizo, kupambana na ujangili, kuzuia upotevu wa mazao ya misitu na kutatua migogoro ya mipaka kati ya vijiji na hifadhi. Katika mwaka 2017-18 serikali imeanza mapitio ya sera taifa ya utafiti ya utalii kwenye utalii, misitu na ufugaji nyuki ili ziendane na mazingira ya sasa na kuimarisha zaidi ulinzi wa rasilimali hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na juhudi zinazochukuliwa na serikali katika kuboresha sekta ya utalii, idadi ya watalii walioingia nchini mwaka 2017 imeongezeka hadi kufikia watalii milioni 1.33 ikilinganishwa na watalii milioni 1.28 mwaka 2016. Pia mapato yameongezeka na kufikia dola za Marekani bilioni 2.19 mwaka 2017 ikilinganishwa na dola za Marekani bilioni 2.13 mwaka 2016, sawa na ongezeko la asilimia 6. Takwimu hizo zinabainisha kwamba sekta ya utalii ina nafasi kubwa kulipatia taifa letu fedha za kigeni na kuzalisha ajira kwa wingi. Tutaendelea kuimarisha sekta hii kwa kuvutia wawekezaji zaidi na kuimarisha miundombinu ya maeneo ya utalii pamoja na kuhamasisha utalii wa ndani, utalii wa mambo ya kale na kihistoria katika miji ya zamani ikiwemo Bagamoyo, Kilwa na Mikindani. Viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunatambua kwamba kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano ni kujenga uchumi wa taifa unaotegemea viwanda. Hadi kufikia mwezi Februari 2018 viwanda vipya 3306 vimeanzishwa. Aidha, serikali inahamasisha uwekezaji katika viwanda kwa kutoa vivutio vya kodi na visivyo vya kodi kwa wawekezaji mahiri, kuendeleza na kuboresha miundombinu wezeshi kama vile barabara, reli, bandari, umeme na maji. Pia kuisha sera, sheria na kanuni pamoja na kufuatilia utendaji wa viwanda vilivyobainishwa na kuchukua hatua stahiki kwa wamiliki walioenda kinyume na mikakati ya mauzo. Vile vile, mikoa na halmashauri zote nchini vimeelekezwa kutenga maeneo ya uwekezaji wa viwanda. Mheshimiwa Spika, sekta ya hifadhi ya jamii inashiriki kikamilifu katika ujenzi wa uchumi wa viwanda, ambapo pamoja na miradi mingine NSSF na PSPPF kwa kushirikiana na Jeshi la Magereza wanatekeleza mradi mkubwa wa uzalishaji wa sukari mkoani Morogoro. Lengo la mradi huo ni kuzalisha tani 250,000 za sukari na umeme megawati 40. Mradi huo unatekelezwa katika shamba la Mkulazi lililopo Ngerengere lenye ukubwa wa hekta 63,000 na shamba la gereza la Mbigiri lenye ukubwa wa ekari 12 lililopo Dakawa. Hadi sasa ekari 2,000 za mashamba ya miwa zimeshatayarishwa katika eneo la Mkulazi na ekari 1,100 zimepandwa miwa pale Mbigiri. Lengo la serikali ni kukamilisha awamu ya kwanza ya ufungaji wa mitambo ya kiwanda cha Mbigiri ifikapo Disemba mwaka huu ili uzalishaji uanze mwaka 2019. Taratibu zote zimefikiwa na kwa sasa tunasubiri mzabuni kufunga mitambo. Miradi hii itakapokamilika itazalisha zaidi ya ajira 100,000. Aidha, tangu kuanza kwa utekelezaji wa mradi huu mwezi Juni 2017, ajira za moja kwa moja 780 na ajira zisizokuwa za moja kwa moja 24,000 ikijumuisha wakulima wadogo wa mbegu na kilimo cha nje zimezalishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2018-19 serikali itatoa kipaumbele katika kutekeleza miradi ya kielelezo, uanzishwaji wa kanda maalum za kiuchumi pamoja na kuboresha mazingira ya biashara kwa kuvutia uwekezaji katika sekta ya viwanda. Vile vile serikali itaweka msisitizo katika kubuni mikakati ya uanzishwaji na uendelezwaji wa viwanda vidogo na vya kati. Sekta ya madini. Mheshimiwa Spika, serikali imeimarisha usimamizi katika sekta ya madini ili kuiwezesha sekta hiyo kuchangia kikamilifu katika uchumi wa nchi, lakini pia kuongeza mapato ya serikali na kuzalisha ajira. Hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kukusanya taarifa za uzalishaji wa madini, kuimarisha ukaguzi na wa uzalishaji na mauzo kwenye migodi mikubwa na midogo na kufuatilia ukusanyaji wa maduhuli. Zoezi la ukaguzi limewezesha kukamatwa kwa madini yaliyokuwa yakitoroshwa yenye thamani ya dola za Marekani takriban 898,523 na shilingi milioni 557. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Julai 2017 hadi Februari 2018 maduhuli ya serikali yaliyokusanywa kutoka sekta ya madini yalifikia shilingi bilioni 180.4. Pamoja na mambo mengine, mafanikio haya yametokana na usimamizi makini katika sekta ya madini na uamuzi wa serikali kufungua soko la Tanzanite nchini. Aidha, serikali imeimarisha soko la madini nchini kwa kuhakikisha kuwa madini yanauzwa kwa ushindani. Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa kwamba tarehe 20 Septemba 2017 Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza ujengwe ukuta katika eneo linalozunguka mgodi wa Tanzanite uliopo Mererani ili kuimarisha ulinzi na kudhibiti utoroshaji wa madini hayo. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwa ujenzi wa ukuta huo wenye mzunguko wa kilomita 24.5 umekamilika. Nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi na watendaji wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kukamilisha kazi hiyo kwa wakati. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2018-19 serikali itaendelea kujenga uwezo wa wazawa ili washiriki kikamilifu katika sekta ya madini. Uwezeshaji huo utakwenda pamoja na utoaji mafunzo kwa wachimbaji wadogo kuhusu teknolojia na teknolojia mbadala ya uchenjuaji dhahabu kwa lengo la kupunguza athari za mazingira na maafa katika maeneo ya migodi. Aidha, serikali itakamilisha taratibu za kumpata mwekezaji atakayejenga mitambo ya kuchenjua madini hapa hapa nchini. Huduma za kiuchumi, nikianza na ardhi. Mheshimiwa Spika, kutokana na umuhimu wa rasilimali ya ardhi kama kitovu cha uzalishaji mali, serikali inachukua hatua madhubuti za kuiendeleza. Hatua hizo ni pamoja na kutekeleza mpango kabambe wa majiji, manispaa na miji, udhibiti wa migogoro baina ya watumiaji wa ardhi na uimarishaji wa mfumo unganishi wa kuhifadhi kumbukumbu za ardhi nchini. Napenda kulijulisha bunge lako tukufu kwamba mipango kabambe ya manispaa ya Iringa na Singida mjini kwa Kibaha imekamilika na mipango mingine 20 ipo katika hatua mbalimbali za uandaaji. Hadi sasa michoro 1110 ya mipango miji iliidhinishwa kati ya 1148 iliyopokelewa kutoka halmashauri za miji mbalimbali. Natoa wito kwa wananchi wote nchini wanapofanya shughuli za maendeleo kuzingatia mipango kabambe inayoandaliwa na mamlaka ya upangaji miji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imechukua hatua kadhaa za kukabiliana na changamoto za migogoro ya ardhi miongoni mwa watumiaji, ikiwemo migogoro ya mipaka ya vijiji, wakulima na wafugaji, wanavijiji na hifadhi za mapori ya akiba. Moja ya hatua zilizochukuliwa ni kuunda timu ya kisekta ya kushughulikia migogoro ya ardhi ambayo imetembelea mikoa ya Geita, Kagera, Katavi, Morogoro na Tabora na kufanya majadiliano na wadau 1106. Hatua mbalimbali za utatuzi wa migogoro ya ardhi zinaendelea kuchukuliwa. Sekta ya pili ni nishati. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, serikali imechukua hatua thabiti kuhakikisha kuna kuwepo na umeme wa kutosha na wa uhakika kwa ajili ya uchumi wa viwanda. Hatua zilizochukuliwa zinalenga kuongeza uzalishaji, kuboresha miundombinu ya usafirishaji wa umeme na kuongeza kasi ya usambazaji wa umeme vijijini na mijini. Katika mwaka 2017-2018 serikali imeendelea kutekeleza miradi mikubwa ya Kinyerezi 1 megawatt 187, Kinyerezi 2 megawatt 240 na tayari imeshazinduliwa jana, na mradi wa umeme wa maji wa mto Rufiji TJ Gorge utakaozalisha megawati 2100. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali pia imepanua na kuboresha miundombinu ya kusafirisha umeme kwa kutekeleza miradi mbalimbali. Miradi hiyo ni pamoja na mradi wa Rufiji Chalinze Dodoma wenye msongo wa kilovoti 400, mradi wa Singida Arusha na Manga wenye msongo wa kilovoti 400 na mradi wa Makambako Songea wenye msongo wa kilovoti 220. Kwa mikoa ya Lindi na Mtwara sasa inaunganishwa pia na mtambo wa gesi wa Somanga ili kupunguza tatizo la umeme kwenye mikoa hiyo ya kusini. Utekelezaji wa miradi hii umeongeza hali ya upatikanaji umeme nchini kufikia asilimia 67.5. Aidha, uunganishaji umeme kwa watumiaji umefikia asilimia 49.5. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza awamu ya tatu ya mradi wa usambazaji umeme vijijini REA ambao umepangwa kufikisha huduma za umeme kwenye vijiji 7873 ambavyo havijapata umeme nchini. Kati ya hivyo vijiji 7697 vimepangwa kupatiwa umeme ya gridi ya taifa na vijiji 146 pamoja na visiwa vitapatiwa umeme nje ya gridi kama ndiyo njia mwafaka ya kuvipa umeme kwa sasa. Katika mwaka 2018 serikali itaongeza fedha za mfuko wa REA ili kuhakikisha vijiji vinavyosaidia pamoja na taasisi zinazotoa huduma za kijamii vijijini zinapata umeme, na umeme huu utawekwa katika nyumba zote bila kujali uimara wa nyumba yenyewe. Serikali pia itaendeleza miradi ya kuunganisha gridi ya taifa na gridi za nchi jirani za Zambia, Kenya, Burundi na Rwanda. Bomba la mafuta Hoima Tanga. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 5 Agosti mwaka 2017, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni waliweka jiwe la msingi la ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga. Uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa mradi huo kwa upande wa Uganda ulifanyika katika eneo la Hoima tarehe 11 Novemba 2017. Bomba hilo la kusafirisha mafuta ghafi litakuwa na urefu wa kilomita 1445 ambapo kilomita 1115 zitajengwa Tanzania. Mradi huo utakuwa na manufaa kwa wananchi wa pande zote mbili ambapo ajira takriban 10,000 zitazalishwa wakati wa ujenzi na ajira zaidi ya 1,000 wakati wa uendeshaji wake. Sekta ya barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuboresha mtandao wa barabara nchini katika kipindi cha Julai 2017 hadi Februari 2018. Ujenzi wa kilomita 776.45 za barabara kuu kwa kiwango cha lami umekamilika na kilomita 1760 zinaendelea kujengwa. Aidha, barabara zenye urefu wa kilomita 17,054 zimekarabatiwa katika kipindi hicho. Vile vile ujenzi wa madaraja ya Kilombero na Kavuu umekamilika na ujenzi wa madaraja ya Sibiti, Mtomara, Lukuledi, Ruhuhu, Momba pamoja na Mlalakuwa unaendelea. Madaraja mengine 996 katika maeneo mbalimbali nchini yamekarabatiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na jitihada za kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Hadi kufikia 2018, ujenzi wa barabara ya juu katika eneo la Tazara ulifikia asilimia 70 na ujenzi wa barabara za juu katika makutano ya Ubungo Interchange umeanza. Aidha, maandalizi ya awamu ya pili hadi ya nne ya mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka yanaendelea. Katika mwaka 2018-19 serikali imepanga kujenga kilomita 597 za barabara kuu za mikoa kwa kiwango cha lami na kilomita 72 za kiwango cha lami zitakazokarabatiwa. Barabara za vijijini na mijini. Mheshimiwa Spika, serikali imeanzisha wakala wa barabara vijijini na mijini Tanzania Rural and Urban Road Agency TARURA kwa lengo la kurahisisha huduma za usafirishaji na kuongeza kasi ya wananchi kujiletea maendeleo. TARURA imepewa jukumu la kusimamia ujenzi na matengenezo ya mtandao wa barabara zenye urefu wa kilomita 108,946.2 za vijijini na mijini. Katika mwaka 2017-18 TARURA imesimamia matengenezo ya barabara zenye urefu wa kilomita 4183.3, madaraja 35, makaravati makubwa 43 na madogo 364 na drifti 4. Napenda kutumia nafasi hii kutoa wito kwa TARURA kuwaelimisha wananchi, viongozi na watendaji wa mamlaka za serikali za mitaa kuhusu majukumu yao na mfumo wa utendaji kazi wao. Sekta ya reli. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2017-18 Serikali imeendelea kutekeleza mradi wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa standard gauge itakayokuwa na urefu wa kilomita 1219. Hadi sasa ujenzi wa kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro chenye kilomita 300 umeanza na unatarajiwa kukamilika Novemba 2019. Aidha, tarehe 14 Machi 2018, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa kipande cha kutoka Morogoro hadi Makutopora chenye urefu wa kilomita 442. Ujenzi wa reli hii utasaidia kukuza sekta nyingine za kiuchumi kama vile kilimo, viwanda, madini, utalii pamoja na kutoa fursa nyingi za ajira. Utekelezaji wa mradi huu unakadiriwa kutoa ajira 30,000 za moja kwa moja na nyingine 600,000 zisizo na moja kwa moja. Bandari. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2017-18 serikali imeendelea kuboresha bandari ya Dar es Salaam ili kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha usafiri wa majini. Uboreshaji huo utaanza gati namba 1 mpaka 7, kuongeza kina na upana wa lango la kuingia meli na eneo la kugeuzia meli, kuimarisha mtandao wa reli barabara bandarini pamoja na kujenga gati maalum la kuhudumia meli za magari. Vile vile, Mamlaka Bandari Tanzania imefungua ofisi katika baadhi ya nchi jirani kwa lengo la kuongeza urahisi wa kutoa huduma. Katika mwaka 2018-19 serikali itaendelea na uboreshaji wa bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, hata zile za maziwa na mito. Aidha, serikali itaendelea na mradi wa dirisha moja la forodha Tanzania Electronic Single Window System ili kuwaweka pamoja wadau wote wa kuondosha shehena bandarini na mipakani. Kukamilika kwa mradi huo kutarahisisha sana na kupunguza muda na gharama za utoaji na upatikanaji wa shehena bandarini. Sekta ya mawasiliano. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2017-18 serikali imeendelea kutekeleza awamu ya tatu ya mradi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano. Kazi zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa mtandao wa miundombinu ya itifaki, Internet Protocol Multiplier Label Switching, pamoja na ujenzi wa kituo cha kuhifadhia data ambacho hadi sasa mifumo ya taasisi 27 imeunganishwa ukiwemo mfumo wa ukusanyaji mapato wa TRA. Kukamilika kwa ujenzi wa kituo hicho kutaongeza usalama, usiri wa data, kujikinga na majanga, kuhakikisha matumizi bora ya rasilimali na miundombinu ya mifumo katika kituo cha data cha taifa na vituo vingine vitakavyojengwa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na ujenzi wa miundombinu ya kufikisha huduma za mawasiliano vijijini ambapo vijiji 1921 vimepatiwa huduma hiyo. Aidha, serikali imeimarisha huduma za simu na internet katika taasisi za umma ikiwemo shule, vituo vya afya, vituo vya polisi na ofisi za posta. Katika mwaka 2018-19 serikali itaendelea kujenga mkongo wa taifa wa mawasiliano na kupanua matumizi yake hadi ngazi ya wilaya. Vile vile kuendelea kusimamia kampuni za simu nchini ili ziweze kutoa kumbukumbu sahihi kwa lengo la kukokotoa mapato yatokanayo na malipo ya huduma za simu za kitaifa na za kimataifa. Huduma za jamii, nikianza na sekta ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imetekeleza kwa mafanikio mpango wa utoaji wa elimu ya awali na elimu msingi bila malipo. Tangu kuanza kwa mpango huo, serikali imekuwa inapeleka kwa wakati na moja kwa moja shuleni fedha zote za ruzuku ya elimu msingi. Kiasi cha shilingi bilioni 20.8 kinapelekwa kila mwezi kwa shule zote za msingi na sekondari nchini, ikijumuisha fedha za posho maalum kwa walimu wakuu, waratibu wa elimu kata na wakuu wa shule. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji mzuri wa mpango wa elimu msingi bila malipo umechangia kuimarika kwa mahudhurio ya wanafunzi darasani, kuongezeka kwa ubora wa elimu inayotolewa shuleni kutokana na kuboreshwa kwa mazingira ya kujifunzia na kufundishia na kuongezeka kwa udahili wa wanafunzi. Kwa mfano, idadi ya wanafunzi walioandikishwa darasa la kwanza imeongezeka kutoka milioni 1,568,378 mwaka 2015 hadi milioni 2,120,667 mwaka 2016, sawa na ongezeko la asilimia 35.2.